Nilisoma huko chini karibu mahali anaitwa Baronyi, huko chini mahali anaitwa Amariba. Alafu nikaletwa hapa nikiwa mtoto kidogo. It was 1936. Huko chini na ndio nilisema ni mahali anaitwa Amariba. Shuleni nilisoma shule inaitwa Metembe. Nikasoma nikafika class 3. Najua wazazi wetu walikuwa ni watu wa nyumbani hapa, hawajui maana wa kusoma. Nikaacha nyumbani hapa. Alafu nikaacha nyumbani hapa, nikakaa miaka mitatu minne hivi. Tena nikaenda shule ya Romosha hapa Masaini hapa. Nikasoma mpaka class 4. Tena wazazi vile walikuwa hawajui maana ya elimu. Tena nikaacha nyumbani hapa mpaka ikafika 1958. 1958 nikaoa. Basi wakati nilioa, wazazi wakaniambia nilioa. Ikafika 1960 sasa wazazi wakaniambia nioe mwanamke mwingine kwa sababu mimi ndio nilikuwa kijana wa kwanza na ng'ombe zilikuwa nyingi, zilikuwa zinasumbua wazazi. Basi nami nikawaambia mimi ploti ni kidogo, nipe hizo pesa, hizo ng'ombe niende nikasomee au ninunue ploti mahali fulani, alafu nije kuoa mwanamke nichukue huko. Lakini wazazi wakakataa. Najua wazazi wetu wa zamani, msichana akiolewa na hizo ng'ombe ni lazima shilete mtu hapa tena. Tukapitana na wazazi, hatukusikilizana. Nikaenda shule sasa class 4. Nikasoma class 4, 5, 6 up to 1965. Hapa Lamasha tena tumetoka huko. Sasa nilisoma hii shule inaitwa Liabigutu. Nikafika class 8 ile ya zamani 66. Kulikuwa na mwinjilisti wa vitabu alikuwa anaitwa Timothy Njogu. Nilikuwa ninamwambia nami nikimaliza shule hivi I will join you, this is your work. 66 nikamaliza shule tena nika join public department, mwinjilisti wa vitabu. Ilikuwa 1966. Nilifanya for 23 years mpaka nikafika credential grade, the highest grade kwa Ministry ya Publishing. Basi ikafika nikafanya mpaka 1988. Basi kwa sababu kazi yangu ilikuwa inaonekana mzuri, wakanitoa hapo wakanichukua kwa ministerial, kwa pastor wa makanisa 1998 ya uchungaji. Si nilianza basi, nikaanza hiyo mwaka 1989. Unajua kwa Ministry ya Publishing uwe license, ukifanya vizuri ripoti zako zinaendelea vizuri. Watu wa union walikuwa wanakuja wakiona ni vizuri. Basi nikaja nikafika credential grade, the highest grade of the publishing department. Nikatolewa hapo, basi nikachukuliwa kwa uchungaji. District ya kwanza ilikuwa inaitwa Kioge, Kioge district. So kwa pastor huyu. Nikatoka nikachukua nikaenda Kioge, kutoka Kioge nikaenda Nyamusi, Nyamusi district huko North Mugirango.
Nikakaa hapo Nyamusi, kutoka Nyamusi nikacha Nyacheki, Nyacheki district. Nikatoka Nyacheki tukaenda Nyamagesa, Nyamagesa district. Kutoka Nyamagesa nikaenda Nyakichenche. Kutoka Nyakichenche nikacha Nyamagwa. Sasa Nyamagwa hapo ndio nilitaya hapo 2003. Wakati nilikuwa Nyakichenche wakatuchukua kwa kosi ya diploma, ministerial diploma Kamagamba College. 1999 up to nikamaliza 3 years. Hiyo district tulikuwa, unajua hii kazi ukiitwa, nasoma kitabu ya Miss White nasema mtu ukiitwa katika ministry lazima uitwe with a high calling, special calling and holy calling. Na yule yule anayekuita lazima akupe maarifa ya kufanya hiyo kazi. Usipoitwa namna hiyo, kazi yako haitakuwa ya maana sana. Kwa hivyo Mungu alitusaidia sana, tulikuwa tunaenda makabi meeting hata nchi ya Ucharuoni kwenu huko, nilienda huko Raneni, nikaenda hata Raneni, Kenya Lake, hata Masaini hapa. Mungu alitusaidia kwa hiyo kazi mpaka tukamaliza vizuri. Sasa tuseme kama hiyo district ya huko Nyamusi huko juu sasa imekuwa ma district 4. Madistrict 4. Hata niende huko ndio sisi huko chini tena ni kutoka hapa Kisii katikati mpaka Ucharuoni karibu Kamagamba huko. Si hapo unajua sisi tulikuwa tunaishi hapo kwa district. Ukienda kwa unataka kwenda kanisa fulani ni lazima uende 2 to 3 days. You go to house to house. House to house. Every month ulikuwa unafanya hivi. By footing. Sio wa siku hizi wana kila mtu anataka gari ya ku sisi tulikuwa tunatumia miguu tu. Yeah. Watoto wetu wako 8. Ni mmoja tu alienda Baraton akasoma huko, lakini akaenda akawa daktari. Unajua wakati wetu mama nilimwacha hapa nyumbani na mimi niko kazini. Nilikuja ninakuja kuona watu wangu hapa the end of the month. Si nilikuwa ninakuja napanga vitu vyetu ya nyumbani hapa, naachia mama na watoto. Na watoto wengine hao wa nyuma tulikuwa tunaishi na wao. Hapa nyumbani sisi tuna chai. Huko mlimani tuna chai nyingi. Mama alikuwa nachuna chai, napima hiyo chai. Alafu nikija ananipatia, tulipata pesa kutoka kwa chai hizi na hizi hizi, zilikuwa zinatusaidia kwa kusomesha watoto plus my salary.
Tukiwa wadogo tumeona pasta, na kile ambacho mimi ninakumbuka juu yake ni alikuwa anapenda sana mambo ya unabii, kwa sababu tukiwa wadogo akifundisha unabii tulikuwa tunajisikia kweli tumepata kujua mambo ya Biblia.
Siwezi kusema ya kwamba pastor alikuwa mbaya tukiwa wadogo, hata saa hii, kwa sababu nikiwa mkubwa sasa nimeanza kumuona vile ambavyo anafanya kazi. Alikuwa ni mtu wa kujitolea, maana akiwa kazini, nakumbuka akitoka wakati amekuja nyumbani hapa, alikuwa anapenda sana kututembelea. Hawezi kuja hapa arudi bila kutembelea watu wa nyumbani hawa wote, na sio wakati huo peke yake, hata wakati huu akiwa hapa nyumbani, kila ambacho kinatufanya tumuheshimu saa hii ni mambo ya kutembelea watu. Hakuna poma katika hiki kijiji ambacho hajui. Si ati ni washiriki walioko peke yake, wao ni Wanyametembe, Wanyamesocho, kila mahali. At least especially siku ya Sabato tukitoka, lazima usikie akipatiana ripoti kwa mzee wa kanisa, this afternoon naenda kwa fulani, kwa fulani, kwa fulani. Mtu wa kujitolea sana hasa katika kutembelea watu, washiriki ambao wamerudi nyuma, hata wale ambao si washiriki lakini wana mahitaji fulani fulani, huwa anawatembelea sana.
Sasa hapa nyumbani nikiwa sasa ni tangu niishi nyumbani hapa, I try to visit people. Au kuna wengine marafiki wangu mahali kwa nilikuwa ninafanya wananiita huko kusukuma kazi ya Mungu, to push the work ahead. Yes. Even when we are at home here, we do feast. Sasa kama Sabato hii, I am planning to go somewhere ati wakati wa saa 8 hivi. Unajua sisi tulikuwa tunazoea kuzungumza na watu. Ujisikii vizuri kabla hujazungumza na watu, kuwaambia watu vile kazi ilikuwa inafanywa, vile Mungu anatuita, alafu kufanya kazi hivi. Kwa asubuhi ukienda kama komiti, fanya komiti umalize, alafu sasa unaambia wazee, nikija hapo mnajua kazi yangu ni to feast the house people, house to house. Mshahara wetu ulikuwa kidogo, tulianzia shilingi 600, 600. Najua na zile pesa za zamani zilikuwa ni za faida sana. Tuseme kutoka hapa kwenda Kisii tulikuwa tunatumia just 20 shillings. Kwa hivyo zilikuwa za maana. Zile pesa tulikuwa tunapata kidogo, tulikuwa tunaenda tunasomesha watoto. Yeah. Na wakati tulikuwa publishing, kitu cha maana sana, watu kutoka division, kutoka General Conference, kutoka watu wa division walikuwa wanatuletea tu mavazi. Tulikuwa hatujui bei ya shati, saa ingine shuti, you see. Walikuwa wanatusaidia sana. Kama wakituuliza sisi tutawaambia vile tulikuwa tunafanya kazi. Ndio nilisema sisi tulikuwa tunaishi kule pahali pa kazi. Naishi huko. Na vile ulikuwa unaishi huko, wazee wakiwa na shida fulani, they come to your house and you advise them. Kile tutawaambia wasije wakawe na two groups. Unajua tulikuwa tunaenda district zingine, tunapata watu anapenda huyu, apendi huyu. We were to bring people all together. Wewe ni mchungaji wa watu wote. Ni watu wa kuchunga watu wote. Ni lazima tupende watu wote. Hata upende hata mlevi.
Ukimpenda ndio utaweza kumfikia, alafu umwambie nini mahitaji ya Mungu ni nini. Yes. Ujumbe unajua hata saa hii hata uliangalia nini fiti hapo. Ninasoma kitabu hiki, nikimaliza tena naenda naleta kingine. Siku ya Sabato tukienda kanisani huko, naambia wazee, angalia vile Biblia inasema. Alafu you encourage them. Yes. Hata vitabu vingine vitabu vya zamani haviko sahihi. Haviko. Kwa hivyo tunawasukuma sukuma tu kuwaambia kazi ya Bwana vile kazi ya Mungu ilikuwa inafanywa. Wanajua watu wa zamani, tuseme kama sisi tulikuwa hatubagui ati huyu ni Mwadventista, ati huyu ni nani. Tunatembelea watu wote. Kile tunataka kuwaambia hao wafanyikazi wakati huu ni kujitoa. Na tena wapende hii kazi. Niliwaambia mtu kama hakuitwa na Mungu, unaona sisi elimu yetu ilikuwa si elimu ya juu sana, ni elimu ya chini hapa, lakini tulikuwa tunamwambia Mungu atusaidie, atupe maarifa ya kutembelea watu. Tufanye kazi, tupende hii kazi ya Mungu, na vile Paulo aliitwa, na sisi tukiitwa namna hiyo tutaweza kuambia watu wapende kazi ya Mungu. Wapende kazi ya Mungu na waifanye na nguvu. Mungu ataweza kusaidia alafu wafanye hiyo kazi kwa nguvu namna hiyo. Unajua kama mtu hakuitwa, hiyo ndio shida mimi nimeona siku hizi. Kama Mungu hakuitwa, unajua siku hizi, zamani mtu alikuwa anachaguliwa. Lakini wengi wa siku hizi kwa sababu kazi amekosa, anakuja kutafuta kazi. That's why we have our problems in the church these days. And we can have that problem for many years. Kwa sababu sisi hatukuitwa, tulikuja kutafuta kazi. Kwa hivyo ni kujitoa, tupende kazi ya Mungu. Mungu ataweza kutusaidia tufanye kazi vile Mungu wetu anataka. Watu wapende Mungu. Wakipenda Mungu, Roho Mtakatifu, the Holy Spirit, He will use them. Matendo ya Bwana yataweza kuonekana kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hawatembelei watu nyumba zao, hawatembelei nyumba zao. Zamani tulikuwa tunaenda hata ile nyumba ya matope, mahali ng'ombe zinalala ndani ya nyumba, alafu tunapenda hao watu, tunaingia ndani, tunakula pamoja, hata wanaweka chakula hapa chini na sahani. Kile tunataka, we want this person of this house. You see? Kwa hivyo wa siku hizi unajua wana vile tulisema wanapenda nyumba nzuri na magari kutembea tembea huko, anakuja kanisani huko, anafanya mkutano, off we went. Kwa hivyo hebu waishi na watu, wale chakula na watu wale wanafanya. Unaona Yesu alikuwa anatembea hata nyumba ya watu wasio wa Kristo, mpaka hata wale wa zamani Wayahudi walisema sasa ni Mungu gani huyu anakula na watu wasio wa Kristo? Tukipenda watu tutaweza kuwafikia na tutaweza kufuta watu wengi wacha kanisani. Mmoja wakati nilikuwa wakati wa kazi, Pastor Chief, hata wakati wa publishing yeye alikuwa ananiletea vitabu kutoka ofisi mpaka hapa nyumbani. Na mwingine ni Pastor Mariera, ni ndugu yangu karibu hapa. Hata wakati alikaribu kufa aliniambia, Pastor, ukisikia mtu akifa au akiwa na shida fulani around, go there and muombe pamoja.
Alikuwa mtu mzuri. Nyansera ni mtu mzuri. Hata wakati alikuwa alitayarisha hapo, Nyansera alikuwa ni mtu mzuri. Ya, mkamilifu, ni mpole. Ya, Nyagwensa alikuwa ni pastor district wa kwetu hapa. Alikuwa tu anafanya kazi mzuri. Alikuwa anafanya kazi vizuri vizuri. Alikuwa ni mtu anajitolea kufanya kazi yake vizuri. Alikuwa anajua kazi yake. Ya. Alikuwa anajua ni nani alimuita na alimuita kwa nini. Lakini hebu nikwambie, kanisa la Mungu, hata tunasema hata kanisa linaenda kuanguka, kanisa litakuwa na shida wakati huku kufuatana na wakati na wao wakati watu wanafanya kazi wakati huu. Shona? Wengi wanasema si mimi ni mtu wa elimu ya juu. Mungu atumie elimu ya juu. Mungu anatumia mtu na Roho Mtakatifu. Sasa ukiwa na elimu ya juu, utumike na Roho Mtakatifu, kazi itakuwa ya maana sana. Maana kabisa. Lakini utumie elimu ya juu, uache mambo ya Roho Mtakatifu, uende kufanya vitu vyako, wewe utaanguka. Hata mbinguni hautaingia. Wale watu wa zamani walifanya kazi vizuri, hata walikuwa wanaenda na miguu. Kuna pastor aliyenibatiza. Tulikuwa tunaishi nyumba yangu na yeye, we were using one bed with him. Kile walikuwa wanataka ni mwenye nyumba hii amushike kabisa, ajue Mungu wake ni nani.